Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Biz Media popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Karibu nikuletee ule wasaa kuhusiana na zile tetesi ama yapi ambayo yanaendelea kupitia anga la michezo na burudani. Hii ndo sehemu sahihi ambapo unakwenda kupata zile taarifa kwa usahihi kabisa. Bana, za ndani kuhusiana na zile tetesi na kuletea kuhusiana na mchezaji kutoka kikosi cha Young Africans Stephane Aziz Ki, ambapo za ndani zinasema kwamba jamaa hayupo fresh kuendelea kupitia kukitumikia kikosi cha Young Africans. Yaani ile amani ya moyo ya kutaka kuendelea kupitia kikosi cha Young Africans imetoweka, na sasa hesabu zake zinatajwa kutaka kuondoka kupitia dirisha dogo la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia inatajwa kwamba klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba tayari ipo katika mazungumzo na Stephane Aziz Ki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipata sahihi ya mchezaji huyo hapo. Inazungumzwa kutoka kwa watu wa karibu wa Stephane Aziz Ki ambapo wanadai kwamba Aziz Ki amekuwa ni mtu ambaye ana furaha kupitia kikosi cha Young Africans, na hii inakuja kutokana na usajili ambao umefanywa na Young Africans katika namba ambayo Aziz Ki anacheza. Kuna mtu kama Clatous Chota Chama ambaye sasa hivi anaonekana kuingia taratibu kwenye mfumo, lakini pia anaonekana kufanya mazuri kupitia kikosi cha Young Africans kutokana na kuwa na kiwango bora kabisa, kitu ambacho kinapelekea mashabiki kuanza kuvutiwa na Clatous Chota Chama na huku akitamani kumuona Chama akianzishwa kupitia kikosi cha Young Africans. Hii ndio sababu ambayo inapelekea Stephane Aziz Ki kutokuwa na furaha kupitia kikosi cha Young Africans. Na inazungumzwa kwamba tayari amepeleka barua ya proposal ya kuhitaji kuondoka kupitia Young Africans, na huku ikitajwa wekundu wa Msimbazi Simba kuhitaji sahihi ya mchezaji huyo hapo ambaye kwa za ndani kutoka kwa wakaribu wa Stephane Aziz Ki anadai kwamba Aziz Ki ana mapenzi na klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Utakumbuka kipindi ambacho Aziz Ki anasajiliwa kutoka ASEC Mimosas, moja ya timu ambayo ilitajwa kuipata saini ya Stephane Aziz Ki alikuwepo ni wekundu wa Msimbazi Simba, lakini baadaye Engineer Hersi, rais wa Young Africans, alikuja kuingilia kati dili hilo hapo na kupeleka kibindoni takriban milioni 400, pesa pekee ambazo zilitosha kabisa kumchukua Stephane Aziz Ki na kuonekana kupitia kikosi cha Young Africans. Toka amesajiliwa kupitia Young Africans amekuwa ni mchezaji ambaye anaongoza kwa kulipwa pesa nyingi kupitia wachezaji wa kigeni kupitia ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ukiachilia mbali kuvuta mkwanja mrefu, ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kabisa kupitia kikosi cha Young Africans, huku akiifikisha Young Africans kupitia hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia hatua ya robo fainali kupitia kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini mashabiki wa Young Africans hawatokuja kusahau goli ambalo Aziz Ki aliyofunga Mamelodi Sundowns kupitia mchezo ambao ulichezwa kule South Africa, goli ambalo baadaye lilikuja kukataliwa na mwamuzi, lakini kwa mujibu wa watu mbalimbali, wachambuzi mbalimbali wa soka walidai kwamba lilikuwa ni goli clear kabisa na kulikuwa kuna muksheli yoyote ya kupelekea mwamuzi kupata kigugumizi kuamuru mpira ule pale kuweza kuwekwa kati. Ni moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa, lakini tutafahamu kupitia msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara alifanikiwa kuwa mchezaji bora, lakini pia mfungaji bora kupitia ligi kuu soka Tanzania bara, na hii inaonekana ni moja kati ya mchezaji expensive sana kupitia kikosi hicho hapo, na zinazungumzwa bana, tayari amesinya kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Baba naitwa Jackson Jambele, hapa inaitwa Biz Media. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ili tukusogezee yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii.